Tafuta mahali tukae kidogo.
Okay basi ni sawa.
Sawa, tunaweza kaa hata kama ni pale.
Okay, mpoa basi.
Yaani nimeshukuru kusema kweli. Mimi sina mambo mageni ya kuwa pengine naweza sema pengine hujaambiwa hii kitu. Kusema kweli mimi nimekuja kukupenda. Sasa sijui mwenzangu unaniambia.
Mi sijakataa ama sijapenda. Alafu mi tayari shida moja niko na mtoto.
Una?
Niko na mtoto mmoja.
Mama yaani
La, sielewa.
Ah.
Maanake kuna mvulana nilienda naye uhusiano mpaka ukawa na mimba ndo akanikataa.
Okay, kwa hiyo sasa hivi uko mwenyewe.
Mm.
Basi kama tatizo ni mtoto si shida. Mimi nitakupenda kama venye uko, nitakujali na mtoto pia nitamjali.
Okay, ni sawa, jamaa ukipenda mtoto wangu, pia mimi nitakupenda.
Nimeshukuru kwa hilo. Na ujue mimi niko serious kweli. Mimi niko tayari hata leo uende ukajue kwangu ndio ujue niko serious kweli.
Okay basi ni sawa.
Kweli. Naomba huyo mtoto pia anaweza mpa pia anaweza akaishi.
Sawa. Kidogo kidogo. Ampoa basi. Ampoa nitakuja usijali. Ampoa basi. Twende na mwanangu, ile pesa kwa babako mtarajia mwanangu. Mambo. Kwa Kamkoi wapajua? Ndio.
Hapa ndani ndio wa kwanza wa pili.
Oh, sawa.
Ni wewe? Poa, niambie.
Poa.
Umepajuaje hapa?
Alimuuliza yule dogo pale.
Ah, kama kweli wewe ni mjanja. Ah, karibu ndani.
Ah, asante. Ndio kwako.
Sasa mama, mimi naona nikuache hapa. Uenda kupeleka mbali ukakosa kurudi tena.
Oi. Okay, sawa basi.
Sasa dada.
Hapo.
Sasa ndo sijui waje lini sasa kabisa kabisa.
Kesho nitakuja tena.
Sawa. Tuanze maisha yetu, ache kuacha mpaka zunguka zunguka.
Hapo basi.
Hapo baadaye.
Haya. Basi fanya heshima, pia utagonga kutandika uwe na heshima. Umesikia baba yako yule, wewe na heshima. Sio na hapo ukisema mheshimu tunakutandika wewe tu. Manake nakujua wewe na kidomodomo, acha kidomodomo. Namba ngapi? Uangalie namba sio ukapotea.
Na mmewahi kweli.
Tumefika.
Haya, karibuni.
Ah, asante.
Kata. Karibu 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 karibu. Wewe mbona unaleta kelele hapa? Si nimekwambia udunde nje huko.
Kwani shida nini dadi? Ama
Kaa nje huko kusubiri mamako huko nje. Mimi sitaki kelele hapa. Na sitaki sasa sauti.
Wewe unini mwanangu, mbona alia?
Dadi amenifukuza kwa nyumba.
Siachane.
Ha! Wewe baki kata. Baki kata. Baki kata.
Kelele za nini mamake? Mbona tusumbuana?
Umemfanyia mwanangu?
Umefanya nini kwani hajakwambia?
Kwa hivyo sio mtu mpaka mfukuza, si ndio?
Wewe bana fanya hivi, kama una mind nini chukua mtoto wako mpelekee teja wake.
Kwa hivyo pale wewe mtongozo anaambia nakupenda na mtoto wako, kwani mchongo au?
Hiyo hiyo ilipita kitambo. Mimi nilikuwa nakupenda wewe. Sasa ningekataa mtoto wako ningekupata.
Oh.
Wewe beba kama nini?
Ndio umeamua sasa mfukuze mwanangu.
Sasa fanya hivi, kama wewe uni mind, mimi napenda wewe, sipendi mtoto wako. Mpelekee babake huyu.
Sasa nani kutuma mtoe nje?
Hana baba huyu. Hapa kwangu akae kama nani?
Pale wasema ninakubali pao kukuona mwanao kwa na baba.
Mimi sina pararira. Kama vipi?
Ungeniambia kwa mpeleke kwa babake.
Chukua virago, chomoka nayo peleke kwa teja wake bana. Tafute wetu. Kama pia wewe una mind, nendeni nyote, kanyageni kubwa kubwa.
Oh, kwa hivyo ni hivyo, si ndio?
Shamaliza mimi.
Oh, sawa.
Daya wa wapenzi, daya wa bwanangu akileta mtoto ndio huyo
Fanya haraka. Regesha mlango.
Kama nilivyokuambia msikilizaji,
Shikamoo. Shikamoo.
FKF waliweza kufanya sema kwamba la FKF Mozzart Bet Cup kuna timu kama hapa kunaitwaje, hapa Kwale kumetoa timu kadhaa, lakini ukiangalia Kilifi hakuwa na timu, Mombasa wametoa timu moja tu, na yote imesababishwa na ukosefu
Shikamoo. Marhaba. Shikamoo. Marhaba mjukuu wangu. Kwa nini sasa hivi? Yule mume akata mtoto amemfukuza. Nimeenda dukani najafika mtoto yuko nje yualia, namuuliza nini? Yuasema babake amemfukuza. Namuuliza kwa nini? Kamuita, mbona umemfukuza mwanangu? Yasema he, mtoto wako chukua, ilikuwa mimi sijampenda wewe, nimependa mtoto, nimependa mimi. Mimi hata simuelewi.
Umfukuzwa wewe ama amfukuzwa huyu?
Hataki mtoto.
Si vizuri kufukuza mtoto mwenzako. Mtoto mwenzako ni wako.
Kweli.
Nasikia baba amesema mtoto miezi 9. Kwa hiyo taarifa yenu msikize kwa wenzenu.
Ha.
Maisha sasa hivi magumu.
Karibu mjukuu wangu. Karibu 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 bwana.
Haya. Twende ndani.
Karibu. Asante mama, asante.
Napenda.
Karibu ndani. Asante.
Tangu hawa wanibwagie huyu, miezi miwili imepita bila kunitumia chochote. Hapa ilipo mwenyewe sina hata shilingi. Sasa ule mpango wenye nilifikiria jana mpaka niufanyie kazi leo, na nitaufanyia sasa hivi. Kata, mjukuu wangu, Kata.
Naam.
Uko tayari?
Ndio.
Hebu chukua hiyo bagi twende zetu.
Haya.
Twende zetu mjini, maana maisha ya hapa yametushinda. Achukua twende. Twende. Mjukuu wangu, kaa hapa naja.
Naam.
Naenda dukani mara moja naja.
Haya, sawa. Sawa.
Haya, kaa.
Haya.
Dada, unaomba
Mama? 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 Baba. Mama uko hapa?
Nyanyangu aliniacha kule barabarani akaniambia yuaja hapa barabarani.
Barabara ya wapi? Barabara ile pale juu.
Eh.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Catherine Baraka.
Na uko hapa peke yako, hauogopi? Nyanya yako alikuacha wapi kwa sababu gani?
Aliniambia enda dukani anarudi hakurudi.
Ah, sawa, sasa hebu ngoja, hebu chukua hivyo vitu vyako twende hivi. Haraka haraka. Sasa alikuacha barabara, mlikuwa mmekuja kununua vitu ama
Basi kuja kununua vitu.
jamani?
Toka huko tena.
Ah, sawa, ngoja. Mama Nasra. Ah, nagonga ufungui, kwani uko na kazi gani ndani?
Ana kazi hapa ndani.
Karibu hapa nyumbani hapa.
Umekuja na mgeni umemtoa wapi?
Hiyo ndo salamu hiyo.
Sitaki kuuliza salamu.
Hiyo tabia hiyo ya kuwa mmeo amekuja.
Nakuuliza umekuja na mgeni umemtoa wapi?
Hiyo tabia hiyo ya kuwa mmeo amekuja, umsalimii ndani.
Mimi sitaki kujua mambo ya salamu.
Ah, sawa.
Nauliza mgeni ametoka wapi?
Mengi utajua ya huyu, mengi utajua, si huyu ndo amekuja na mimi ndio. Twende ndani tuongee.
Anti yako ni nani mwanzo?
Sio hivi.
Shikamoo, anti, mimi ni anti yako.
Tuongee.
Sitaki kuniongelesha kwanza. Sitaki uniongeleshe.